Asante sana kanisa pamoja na viongozi wote wa kisiasa ambao wamefika hapa hii leo wakiongozwa na gavana wa Nyamira Mheshimiwa Nyaribo, magavana wetu wote, itifaki zote zikilindwa. Mimi kwa majina vile mmeelezwa, naitwa Edwin Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM, na katika nafasi hiyo yangu tunafanya kazi ya karibu sana na Mheshimiwa Bosire. Mheshimiwa Bosire, tumetembea hapa na maafisa wengine wa ile national office ya chama, yani party headquarters. Ningependa wasimame. Nilikuwa nimemuona Mheshimiwa Kawino ambaye ni finance director, mnafanya naye kazi. Mheshimiwa Kawino, tafadhali wave tu. Alafu namuona ndugu yetu Tony Moturi pia ambaye ndio parliamentary and legal liaison officer katika chama chetu, yuko hapa na sisi. Yes, namuona Bwana Tinga ambaye ni regional coordinator wa chama cha ODM yuko na sisi Tingeti. Mimi Mheshimiwa Bosire, nataka nichukue fursa hii kwa niaba yangu na kwa niaba ya chama kizima na afisi kuu niseme pole kwa familia yako kwa kumpoteza mke wako, kwa kumpoteza mpenzi wako, kwa kumpoteza mtu ambaye amekuwa akisimama na wewe vile ambavyo wewe mwenyewe umesimulia, na kwa watoto wako wote, mimi nataka niseme pole sana. We have been with you throughout the struggle when ulikuwa unajaribu kuuguza mama. Miaka hii miwili tunajua haijakuwa rahisi, lakini kila wakati wewe umekuwa ukipata nafasi kuja kufanya kazi yako kama mweka hazina wa chama cha ODM. Tunasema pole sana. Tunajua kinara wa chama chetu anakuja na yeye pia ataweza kufikisha hizo pole. In fact, what we have gone through, Bosire, is what our families in this country go through. It is very, very easy. The easiest way to be bankrupted in this country is to have a loved one fall sick. We know the sort of burden that has been placed upon you, both emotionally and even financially. And this is why when people are discussing all these things about 2022, you must interrogate who has the plan. I am very happy, Honorable Bosire, you know that at ODM and our party leader has a plan on how we are able to mitigate the cost of having a loved one fall sick. Just yesterday, alikuwa anatueleza ile compulsory universal health coverage ambaye kila Mkenya. Welcome so much, party leader, Honorable Raila Amolo Odinga. As I was saying, we must interrogate everyone ule ambaye anazungumza kuhusu kutaka uongozi. Very happy. Even when it comes to universal healthcare, Baba has a plan. Even when it comes to development of rural infrastructure, there is a plan. When it comes to the civil service, there is a plan. And when it comes to building and buying Kenya and building Kenya, there is a plan. And we will answer those questions. Tumekuwa na rafiki zetu wengine wametembea Kenya hii mzima miaka 3, wanatuambia mambo ya bottoms up, lakini ukiuliza maswali mbili tu, hiyo bottoms up yote ina collapse, inarudi bottoms. Unajua yule ambaye ndio legal advisor wao, ule ambaye Hasla ikishinda atakuwa attorney general, anaitwa Alice Wahome. Alikuwa Citizen juzi, wakamuuliza hii bottom up ni nini, akaanza kujiumauma. Yule ambaye ndio economic advisor wao, ukimuuliza bottom up ni gani, anakuambia soma manifesto ya NASA. Hata plans wanaiba, wametoa kwa ile manifesto ya NASA. Yule ambaye ndio chief propagandist wa Tangatanga akiulizwa hii bottom up ni nini, unasikia anakuambia mama mboga ndiye ataandika hiyo plan, tutawaambia Julai. Kwa sababu wanasema Waswahili, njia ya muongo ni fupi sana, na imefika wakati wa Kenya lazima waulize haya maswali. Wewe ukisema uko na plan, tuambie hiyo plan, na tukikuuliza maswali, wewe maswali. Kwa hivyo mimi nataka nisiende sana kwa ajili ya muda.
Niseme pole sana Mheshimiwa Bosire, we are proud of you. You are one of the few people, if there is a battle somewhere and you want somebody to accompany you, always pick Bosire. Because Bosire hautageuka nyuma ukute ametoroka. Wale walikuwa wanafuatilia masuala ya hapa Bonchari, wakati vitu imekuwa ngumu kabisa, yule mwanaume ambaye unaweza kuangalia na useme huyu tutaenda vita na yeye ni huyu jamaa anaitwa Bosire. Kwa hivyo 2022 nimesikia kiongozi wa kina mama akisema hapa ana maombi na ana maono. Mimi naomba watu wa Nyamira, iwe mapenzi ya Mwenyezi Mungu na mapenzi yenu kwamba muwe na gavana ambaye anaweza kuwasimamia nyinyi na matokeo yenu, na hakuna mwingine kushinda huyu jamaa anaitwa Bosire. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.
Asante sana Bwana SG. Your Excellency, our former Prime Minister Baba na waheshimiwa wengine wamefika, Junet Mohamed, Daktari Oburu Odinga na Janet Wanga, tunawakaribisha kwenye hii sherehe ya mazishi ya mwenda zake Jane Munda Bosire ambaye alikuwa bibi mpendwa wa treasurer wetu Mheshimiwa Bosire. Tumepiga hatua kidogo, tumeshamaliza kanisa sasa.